Wangu, riziki yangu, msasili Zambia Pitaxi, riziki yangu, nilishalelewa nafasi nikapewa kwa
Naam, niko mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia na niko katika eneo la jua kali ambapo mafundi wa gari wanafanya kazi yao na shughuli zao za kila siku za kujipatia riziki. Labda nitaanza na ndugu akaweze kujitambulisha kwa majina, labda atufahamishe labda nini kilikusukuma kuanza kazi hii, tajriba ulipata wapi?
Okay, kwa majina naitwa Isaac Sitati. Mimi ni mkazi wa hapa hivi Kitale na nimefurahia kuwaona wanahabari wakuja kutembelea sisi kama wanajua kali hapa. Changamoto zenye zilifanya mimi pengine nikuje
Kabla tuingie kwa changamoto, labda tajriba ulipata wapi? Ulitazama tu, ulienda shuleni ukajifunza, ama labda ulianza vipi kazi yako ya kutengeneza magari?
hii kazi, nilienda shule. Sasa nikasoma, nikapata certificate, but sasa nimekaa huko nyumbani. Kwa huu muda wenye nimekaa huko after nimemaliza shule, hakuna kazi mahali pengine nimeitwa kwenda kufanya kampuni ama mahali popote, lakini sasa mimi nikaamua nikuje nifanye kazi jua kali hapa hivi, at least nipate sabuni ya kunikimu.
Labda hii kazi umefanya kwa miaka mingapi sasa?
Sasa hii nimefanya sasa kwa miaka 3.
Kwa hiyo miaka 3 hii kazi imekufaidi namna gani?
Kwa hii kazi miaka 3 sasa hii kuna wadoko ambao wananifuata huku nyuma, wadoko wangu. Kuna wale ambao nimewasaidia pengine kwa ile kidogo ambayo napata kutoka hapa hivi nawapeleka shule. Kwa ile kidogo ambayo naipata kutoka hapa hivi nawanunulia chakula. Kwa hii kidogo ambayo napata mahali hapa hivi pengine nasaidia tena jamii, babangu na mamangu huko nyumbani.
Tukikadiria tu ndugu yangu, labda kwa siku, yani kama uko chini zaidi unapofanya kazi unapata ngapi labda kwa siku?
Sasa inategemea sasa kwa siku unaweza, sometimes unaweza kuja ukae hapa hivi, ukae tu tulie hapa hivi, but hata pengine hata siku unaweza kuja ukose customer mwenye anakuja pengine umshughulikie. Alafu sasa kuna siku unaweza kuja hapa, alafu sasa pengine upate customer ni wengi. Lakini sasa pengine hata wenye wako wengi hivyo unaweza pata pengine kwa wenye uko unawahudumia, pengine hata unapata pesa yenye wanakupea pengine hata ni kidogo yenye haiwezi jimu maisha ya hao watu wengine. Yeah.
Wewe kama kijana ambaye unajituma hapa, labda changamoto gani kubwa ambayo sana unakumbana nayo hasa katika kazi yako?
Okay, changamoto ambayo mimi nakumbana nayo hapo hivi sasa hii, unaweza pata pengine ile yale pengine wacha tuseme pengine tools zenye inatakana utumie pengine kutengeneza gari fulani, pengine unapata hiyo tools hauna. Alafu sasa hiyo gari pengine inatakana sasa utumie hizo matools. Alafu jambo lingine unaweza pata pengine changamoto sasa yenye inatupata hapa, unaweza pata spare part pengine unaenda kuchukua mahali, lakini sasa bei nayo inakuwa mingi sana kulingana na venye economy ya Kenya iko sasa hivi, si venye ilikuwa hapo hivyo nyuma nyuma. Yeah.
Kuna yule kijana ambaye ameketi kitako pale nyumbani, hana kazi ya kufanya na shughuli za kujihusisha nazo, labda vijana kama utawaambia vipi?
Vijana wenye wako nyumbani pengine hawana shughuli ya kufanya, ama pengine walikuwa na matarajio ya kuja pengine kufanya shughuli, ama pengine wanaona pengine mtu anakaa mahali fulani, anasema huyu mtu pengine akanafanya kazi. Sasa hii kazi Kenya hakuna kazi, ni mahali penye huko unajituma. Kwa ile kidogo unapata ndio chako.
Na labda kwa serikali, labda wewe kama kijana ambaye umesoma na tajriba ya kutengeneza magari, una ujuzi, labda unaweza taka serikali isaidie vijana kama nyinyi kivipi?
Sasa mi naomba tu serikali sasa, kwa mfano kama sasa hii kuna wale wengi ambao wamesoma lakini wako hawana kazi mahali penye wanaweza pengine kukaa ama wafanye shughuli zao. Nilikuwa naomba tu kama serikali inaweza wachukua wale vijana ambao wako na ujuzi wa kufanya kutengeneza kama kazi kama hii ya kutengeneza magari kama hapo hivi ya jua kali, alafu sasa wako na ujuzi at least wachukue wapeleke mahali waingize kama kwa mfano pengine kwa kampuni, at least mtu akitoka hapo hivyo atakuwa na kile hela ambacho anaweza at least kimkeep kimaisha. Yeah.
Shukran sana, tunakutakia kila la heri katika shughuli zako za kazi. Bila shaka mpenzi msikilizaji, umesikia kutoka kwa bingwa hapa ambaye anatengeneza magari pamoja na mtazamaji ambaye anafuatilia. Shukran sana ndugu yangu kuweza kuzungumza na runinga Imani pamoja na redio Imani. Shukran sana. Naam, bila shaka pia nina bingwa hapa ambaye anafanya katika kituo hiki cha kutengeneza magari hasa upande wa wiring. Labda ndugu, tueleze labda tajriba ulipata vipi?
Kwa majina naitwa Joseph Mugo.
Hapa tuko jua kali na vile pia unaona jua inawaka na pia tunachapa kazi hapa. Kazi ni wiring na tunang'ang'ana na maisha pale na pale tukiunda magari wa kadha wa kadha, na tunashukuru kwa sababu umetutembelea kuona kazi yenye tunafanya na bidii yetu. Asante.
Ulisomea hii kazi ama ulitazama tu na ukapata?
Kwa miaka 7 nimekuwa nikisomea hii kazi kwa miaka 7 na niko naendelea kwa uwezo wangu ndio nijue mingi kwa hii gari.
Na labda hii kazi imekusaidia namna gani kwa hiyo miaka 7 ambayo umeweza kufanya kufikia sasa?
Nimeweza kujua mambo wa kadha kwa hii wiring, nimeweza kuunda mambo ingine sikuwa najua. Pia nawe ukitaka kujua mambo ingine mimi naweza kueleza. Kwa hiyo miaka 7 nimejua kwa hiyo mambo ya wiring na nimeweza kufikia mahali naweza funza pia mtu.
Tukikadiria tu labda kwa siku, ndugu yangu, unapata ngapi labda kwa siku ikiwa mbaya sana?
Hapo ni kwa usalama kwa sababu una
Sio kwa usalama, yani ni kukadiria tu, sio kamili.
enye Mungu analeta ndio tunashukuru.
Kuna yule kijana ambaye ameketi pale nyumbani, labda hana kazi ya kufanya, shughuli ya kufanya, labda uhusia wako ni upi kwa vijana kama hao?
Aje asaidiwe kwa sababu hii jua kali tukatae mtu yoyote, kwa sababu wenye tuko hapa wengi si wenye tulimaliza shule na tuna makaratasi, lakini tunang'ang'ana. Na pale tuko Mungu ametusaidia pale tumefika, kwa sababu tunaweza toa kitu na tunaweza saidia mtu.
Kuna wale vijana ambao wako na mentality kwamba kazi ya garage ni chafu, ati wanachafuka, labda vijana kama hao utaambia namna gani?
Kazi yetu ni kama ya shamba. Ukiwa shambani lazima uchafuke na lazima utapata mazao. Hapa tunapata mazao kama tumechafuka.
Na shukrani sana, umeweza kusikia kutoka upande wa wiring kwenye garage hii kuna department tofauti tofauti, mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Bila shaka pia tutakuwa tunazidi kuzungumza na bila shaka mafundi katika sehemu hii. Shukrani sana ndugu yangu. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tunazidi kuendelea na mahojiano yetu katika kituo hiki cha kutengeneza magari cha Jua Kali mjini Kitale, na pia nina ndugu hapa ambaye anashughulika na masuala ya kutengeneza magari. Labda atajitambulisha kwa majina na atueleze labda alianza vipi kazi hii na amefanya kwa muda gani sasa.
Majina yangu kamili naitwa Peter Wafula Wasike, natoka sehemu za Rafiki. Mimi ni mwanajua kali tangu nilitoka college mwaka wa 1992 nikaanza hii kazi mpaka wa leo bado nafanya hii kazi. Yeah.
Labda tajriba ulipata namna gani? Ulienda shuleni ama ulitazama tu ukafunzwa?
Nilienda Polytechnic, wakati huo kulikuwa na Polytechnic in 90s. Tulikuwa na Polytechnics. Hizo Polytechnics ndio mimi nilienda huko mara ya kwanza, nikaenda nikapata grade 3. Nikarudi nikaajiriwa mwaka wa 1992 hiyo nikaajiriwa na kampuni ya ADC. Nikafanya huko kama bado naongeza ujuzi, nikatoka huko ndio nikaingia jua kali. So baada ya kuanza kufutafuta watu ndio mimi nirudi jua kali, na jua kali hapa nimekaa kwa hiyo miaka hii zote zenye niko hapa. Yeah.
Kwa hiyo miaka zote ambazo umesema kazi hii imekufaidi namna gani kwa sasa?
Kazi hii imenisaidia sana sana. Manake hapa nimekuja kukutana na wateja wengi, hapa nimeongeza ujuzi. Manake Polytechnic unafunzwa kitu kimoja, lakini hapa jua kali unajifunza kila aina ya gari. Maanake Polytechnic ukienda unafunzwa tu kitu kimoja, ile engine imewekwa pale chini peke yake. Lakini ukitoka hapa jua kali unatengeneza makosa ya remedies za magari ni nyingi. Unatengeneza hiki kama ni upande ya suspension, kama ni upande ya engine, unaunda magari aina zote, engine aina zote. Hautakuwa tu specific na kitu kimoja. Unakuwa na kila sehemu yenye unaguza ya gari. Alafu pili tena kuna technology saa hii inaenda ikiendelea juu. Ile miaka nilikuwa najifunza na ile magari nilikuwa najifunza, saa hizi tumekuja na magari mapya, technology pia ni mpya. Kwa hivyo sasa tunaendelea kusoma kila wakati. Yeah.
Labda kuna yule mtu ambaye anaweza jiuliza labda kwa siku, labda tukikadiria tu, labda kwa siku unaweza kuwa unatengeneza kama pesa ngapi ukiwa chini sana?
Nikiwa chini huwa inategemea. Tunaanza kwanza, jambo la kwanza, mwana jua kali lazima ujue ya kwamba jina jua kali ni lazima unaenda kukaa kwenye jua kali. Kuna at times hauwezi pata kitu, yani kuanzia from nil, alafu kuja kuna siku unaweza fanikiwa upate 500, kuna siku nyingine unafanikiwa upate shilingi 2000, unaweza funga engine kwa siku tatu upate kama 20,000, hivyo hivyo. So ina depend na kazi, aina gani ya kazi na malipo yake pia ni tofauti tofauti. Yeah.
Labda kwa kifupi tu tueleze labda changamoto kubwa zaidi ambazo bila shaka labda umekumbana nazo katika kazi hii katika miaka yote ya tajriba ambayo umekuwa ukifanya kazi hii.
Changamoto ziko nyingi. Changamoto kwanza kama saa hizi sasa mambo ya pesa hizi, pesa saa hizi tangu ibadilishwe, maisha yamekuwa magumu na fedha.
Fedha kupatikana imekuwa ni ngumu, so maisha inasukuma wateja hawapatikani hapa. Manake mtu akiwa na gari ni lazima hiyo gari kuna sana sana wale wenye wako na magari za family cars, wale wanangoja mpaka Sundays kwa sababu ya uchumi ya Kenya inasababisha aweke hiyo gari nyumbani mpaka Sundays, so ina delay ndio before ikuje hapa, inachukua muda ndio ifikishe ile service ya ile mileage yenye tulikuwa tumeweka. Number two, tena hapa jua kali inahitaji pia kuna mambo ya tuseme kama ushuru ya kulipia maspares. Spares zinapanda juu, so zinasababisha kazi inakuwa ni ngumu sana. So kuna vitu kama hivyo vinasababisha, unajua vinaleta uchumi inarudi chini, inasababisha maisha hapa yanakuwa magumu, ndio kwa sababu tukaitwa wanajua kali. Ni kwa sababu ya ukame, ukame lazima tunapitia hizo ukame. Yeah.
Labda kwa kifupi tu, kuna watu wako na mentality kwamba kazi hii labda mtu anachafuka nini, labda wengine wanaona kufanya kazi hii ni ngumu. Utaambiaje vijana ambao wako pale nyumbani na hawana shughuli ya kuweza kufanya?
Nitakwambia kila kitu chenye unatafuta kwa maisha lazima huwa kinafichwa. Mungu ameficha hivi vitu vyote mahali penye kuna uchafu. So huwa tunasema ya kwamba katika hiyo uchafu kuna vitu vizuri vinapatikana. Vile vile ni kama mfano na sawa na mkulima. Mkulima ni lazima avae gumboot, kuna matope lazima akanyage, lakini baadaye kuna mavuno yanatoka ndani. So kama wewe utakuwa wewe unapenda usafi, sasa hakuna kazi ya usafi. Usafi haupo. Ukitaka kutafuta kitu kizuri kinatafutwa kwa kitu kichafu. Hapo ndio maisha inapatikana. So ukiwa tena mvumilivu, ni lazima ukuwe mvumilivu. Bila kuvumilia unataka vitu visafi hakuna. Hiyo vitu vitafu ukiosha hicho kitu kichafu ndio kinatoka kitu kizuri. Ndani ya hiyo uchafu kuna vitu vizuri. So hata compound hivi mahali penye unatupa uchafu hapo ndio kuna mbolea. So sisi tunakula mbolea yetu kutoka pa kwa huo uchafu. So ukiwa msafi na huna pesa haikusaidii. Lakini heri mimi ambaye yule mwenye ninatafuta kwa hiyo uchafu nasafisha, hata dhahabu pia lazima isafishwe ndio ikuwe dhahabu nzuri. So maisha ni kama hivyo.
Kwa kifupi tu, labda kwa serikali ifanye vipi ili kuweza kuimarisha sekta ya jua kali?
Serikali pia naye inafaa pia naye tuangalie sisi kama wanajua kali. Manake sisi tumekuwa watu wavumilivu, tumekuwa sisi ni kama walimu. Manake ile jamii watoto wenye wamekataliwa, kuna wale watoto wenye walikosa school fees, pia nao tunaochukua, wangelikuwa pia nayo wanajaribu kusponsor sisi wanajua kali, waanze kusema ya kwamba sekta hii ipewe pesa kiasi fulani. Manake yule mtoto mwenye wanachukua jua kali, kama yule mtoto kwa shule alikuwa ati hafanyi vizuri, yeye huwa anatupwa na anatupiwa sisi wanajua kali. So tunapotupiwa sisi wanajua kali, sisi ndio huwa tunapambana, tunabadilisha wale watoto kwa viumbe vipya tena katika jamii. Yeah.
Naam, shukrani sana, tunakutakia kila la heri katika shughuli zako za kikazi. Bila shaka asante sana kwa kutenga muda kuzungumza na Runinga Imani pamoja na Radio Imani. Na mpenzi mtazamaji, tunazidi kuendelea na bila shaka na mahojiano katika kituo hiki cha jua kali. Tunakuja department ya welding sasa. Hapa ndio magari yanachomwa na bila shaka mambo mengine yanafanyika. Labda ndugu, jitambulishe kwa majina, utufahamishe labda kazi hii nini ambacho kilikusukuma kuanza kazi hii.
Kwa majina naitwa Philip Amolo Budi. Hii niliamua kujifunza hii kazi ili nijidumu kimaisha, ili nipate riziki ya kila siku.
Tajriba ulipata wapi? Ulienda shuleni ukasoma ama ulifunzwa tu?
Nilienda shule nikasoma hii kitu, hata niko na certificate ya hii kazi yangu.
Kwa miaka mingapi umefanya kazi hii?
Saa hii miaka 20 nimefanya hii kazi.
Kwa hiyo miaka 20 kazi imekufaidi namna gani ndugu yangu?
Changamoto iko, lakini naye mapato naye unapata kidogo. Unajua kazi ikiwa hii kazi tunaendelea vizuri. Lakini saa hii vile tangu tuingize serikali hii ya Rais Ruto, jua kali imeharibika. Kwa sababu gani? Pesa hakuna. Kwa maana wanasema pesa ametenga hata vijana, mimi sijaiona hiyo pesa ya vijana. Kwa maana youth, sisi kama youth tunataka tuinuke kutoka chini tukipanda hivi pole pole. Unasikia tu watu wamepata pesa na mimi mwenyewe sijafaulu kupata hizo pesa. Nimefuatilia, wanasema tu hii pesa iko, hata tumeform group bado hatujapata. Kwa maana hiyo pesa inatakana uinue. Unajua capital, hii kazi yetu inatakana kuwe na capital. Ukishapata capital, unajua kuwa kugrow ni haraka. Kwa sababu gani? Wateja ukiunda vitu mzuri vile tunaunda hivi, wateja wanajileta wenyewe. Kazi inajiuza yenyewe.
Wewe ulianza na capital ya pesa ngapi?
Mimi nimehangaika, nilianza na capital ya 20,000 hivi, kuendelea tu pole pole hivi mpaka penye nimefika hivi.
Changamoto kuu ni gani hasa katika kazi yako?
Kazi yangu changamoto ni hili, kwa sababu pesa hakuna, kwa maana kazi saa zingine napata tenda hata kwa shule na sina pesa. Sasa inamaanisha kazi zingine nawacha, wengine wanaendelea nayo. Kwa sababu gani? Sina capital. Ingekuwa na capital siwezi wacha kazi, kwa maana kazi yangu itajiuza wenyewe, nikienda mahali natafuta tu.
Kazi yenyewe imekusaidia namna gani?
Kazi imesaidia kidogo kidogo, kwa maana tangu nianze hii kazi nimeona hata watoto wangu nawasomesha nini, lakini bado nataka nifike mahali, bado haijanisaidia vile natakikana. Kuona kazi ukijifunza ufanye, Mungu akufungulie njia upate kazi, atakana uendelee zaidi. Mimi naye nikuwe kama wengine. Na sijafika hiyo kiwango. Kwa sababu mapato iko chini.
Tunapozungumza sasa hivi kuna vijana ambao wako na mentality kwamba kazi ya jua kali ni mbaya, mbovu sana, ni ya kujichafua. Labda vijana kama utawaambia namna gani?
Hiyo vijana wanaringa tu, hawajui chenye wanasema. Kwa sababu gani? Unajua kazi ya jua kali ndio kazi. Kazi umejifunza iko kwa akili yangu, kwa akili yako, hata mtu hawezi kufukuza. Lakini inategemea. Umejua hii kazi yetu hii vile nilijifunza hii, hata mimi siwezi ajiriwa. Kwa sababu gani? Ningoje mwezi hiyo, unajua nitakuwa nimengoja sana, lakini hii mapato ya kila siku. Lakini kama ningekuwa najiweka hizo pesa, mimi nimeshinda mwenye ameajiriwa kwa mwezi. Kulingana na kazi ya jua kali.
Serikali ifanye vipi ili kuweza kuimarisha sekta ya jua kali?
Serikali inatakana iangalie changamoto yenye tunapitia. Kwa sababu gani? Unajua hata area yetu hii tuliongea na mtu kama governor, alisema atatusaidia, sijui atatutengea mahali pa kufanya kazi, hajafanya hivyo. Wanasema tu, unajua usahili mtu anataka kura, anasema tu nitafanya hii, nitafanya hii, lakini akishakuwa huko hiyo amesahau. Sasa ndio hapo ndio naomba serikali pesa ikitoka hii ya vijana ama ya youths ama hii ya Inuka hii, kwa maana wanawake huwa wanapata hiyo pesa, lakini sisi wanajua kali hatupati hizo pesa. Sijui ni kwa nini, lengo iko wapi? Ama watu wetu wamekuwa wakora zaidi, sielewi. Hiyo ndio kitu ndio najaribu kusema, kwa maana natakana tuendelee kimaisha.
Bila shaka. Shukrani sana ndugu yangu kwa kutenga muda kuzungumza na Radio Imani pamoja na runinga ya Imani. Shukrani, tunakutakia kila la heri katika kazi yako.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, unasema siku zote pamoja na msikilizaji unasema siku zote mchumia juani hulia kivulini. Imekuwa ni makala ya Riziki Yangu kutoka eneo la jua kali mjini Kitale. Mimi naitwa George Etyang.